Katika wafu. Nianze namna hii. Kufufuka kwa Yesu Kristo kutoka kwa wafu ni moja katika ukweli mkuu wa Injili. Kufufuka kwa Yesu Kristo kutoka kwa wafu ni moja kati ya ukweli mkuu wa Injili. Naomba hii microphone nani nisaidie kusoma. Nisomee Wakorintho wa kwanza. Yeah. Yes. Yeah. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nisomee hapo. Ninataka kufundisha ni kuzungumza kuhusu kufufuka kwa Yesu katika wafu. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa kwanza na mpaka wa 8. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Yeah. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Tasoma. Basi ndugu zangu, na waarifu ile Injili niliyowahubiria, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. 3. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. 5. Na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na wale thenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo, tena na mitume wote, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi, kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake.
Mpaka 8.
Ndiyo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Mtume Paulo anawaandikia kanisa la Wakorintho, anawaambia kwamba, yani anawathibitishia kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, tena alifufuka. Nataka nizungumze kuhusu na ufufuo. Nianze namna hii. Nimesema kwamba, nirudie tena. Kufufuka kwa Yesu Kristo kutoka katika wafu ni moja kati ya ukweli mkuu wa Injili. Nini umuhimu wa ufufuo wa Yesu kwa wale wanaoamini? Nini umuhimu wa ufufuo wa Yesu kwa wale wanaomwamini? Nataka nizungumze machache tu. Nini umuhimu wa ufufuo wa Yesu kwa wale wanaomwamini? Jambo la kwanza ni kwamba ufufuo wa Yesu Kristo unathibitisha kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Unathibitisha, yani ufufuo wa Yesu Kristo unathibitisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Ndio jambo la kwanza, kwa sababu kweli amefufuka. Na tukisoma pale Warumi 10:17 na 18 anasema hivi. Warumi 10:17 na 18 imeandikwa hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini nasemaje? Nasema je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Kwa hiyo ni kwamba kwa ajili ya ufufuko wa Yesu, kwa hiyo hii habari imeenea ulimwengu wote, zaidi ya mataifa, yani zaidi ya kontinenti zaidi ya 5, na zaidi ya wanadamu zaidi ya bilioni 7 duniani. Kwa hiyo habari imeenea kwamba Yesu alikufa akafufuka. Kwa hiyo ufufuo wa Yesu Kristo Unathibitisha, yaani unatuhakikishia kwamba Yesu yeye ni mwana wa Mungu. Na pia Warumi ile 1:4 anasema hivi, Warumi 1:4 imeandikwa kwamba na kudhihirishwa kwa uwezo kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Narudia tena, na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo umuhimu wa ufufuo wa Yesu Kristo unathibitisha kuwa yeye ni mwana wa Mungu. La kwanza. Jambo la pili, ufufuo wa Yesu Kristo unahakikisha kufaa kwa mauti yake ya ukombozi. Ufufuo wa Yesu Kristo unatuhakikishia ama unatuhakikisha ama unahakikisha kufaa kwa mauti yake. Yaani mauti yake inafaa kwa ajili ya ukombozi. Hakuna mauti nyingine yoyote ulimwenguni ambayo imefaa kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya kuokoa wanadamu. Unasikia ukisoma historia nyingi za duniani, wapo akina Hitler, sio wapo akina nani, Kwa hiyo watu maarufu duniani wapo akina Osama bin Laden, sio akina nani, wapo wengi duniani. Wako wengi wamekufa, lakini mauti yao haikufaa, si kwa ajili ya ukombozi. Mauti yao haina msaada. Waliokufa wote, watu mashuhuri wengi tu duniani, lakini mauti yao haikufaa kwa chochote. Haikufaa kwa wokovu, haikufaa kwa ukombozi wala kwa chochote. Lakini kifo cha Yesu ni kwamba kimefaa kwa ajili ya ukombozi. Warumi 6:4 imeandikwa hivi. Warumi 6:4 imeandikwa hivi: basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Unaona? Kwa hiyo Warumi 6 pale 4 inasema kwamba basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tunaposema kuzikwa, yaani anasema kwamba tumezikwa pamoja na Kristo kwenye njia ya ubatizo kwa mauti yake. Unajua wakati Yesu alipokufa ni kwamba kwanza kabla ya kufa, wakati tu amefikisha umri wa miaka 30. Kwa hiyo tunasema kwamba moja kwa moja alikwenda Jordan kwa Yohana kubatizwa. Alipofika akasalimiana, sema nimekuja. Kwanza kabla ya hapo Yohana aliacha kubatiza watu. Aligeuka akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo maana kuna watu walikuwa wametumwa na makuhani kule kwenye makao makuu ya kanisa kule Jerusalem kwamba hebu muende mkamuulize Yohana, hivi ndio Masia au siye, au tumtazame mwingine? Wakati wale watumwa wale wajumbe wanahojiana na Yohana pale, hivi tumetumwa na viongozi wetu wakuu wa dini Jerusalem mpaka hapa mtoni tunapobatiza, je, wewe ndio Masia au tumtazame mwingine? Wanaulizana pale, sema hapana, mimi sio Masia, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, natengeneza njia. Wakawa wanabishana namna hiyo, wanaulizana, alafu akatupa macho ng'ambo nyingine ya mto, akasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Hawa wakajua, kumbe sio huyu, ni yule. Unaona? Kwa hiyo mambo yakajipa, yaani haraka. Kwa hiyo ndio pale, kwa hiyo ile hali Yesu alipofika, kwa hiyo Yohana kumbatiza ikaonekana ni ngumu. Yohana wakawa wanabishana, mimi nimekuja kunibatiza. Mimi sina uwezo. Hata kushika tu ile kamba ya kiatu siwezi mimi. Wewe unakuja kwangu, wakawa wanabishana. Lakini baadaye Yohana alikubali, maana Yesu alimwambia kwamba inanibidi kutimiza haki yote. Ni hichi kitendo cha namna hii, kwa hiyo ni kwamba nitakufa. Ilikuwa anaashiria kwamba atakufa, atazikwa, atafufuka. Kile kitendo cha ubatizo ni kufa na kuzikwa na kufufuka. Ile hali ile ubatizo.
Amen. Nasema tunasema baptizo, ubatizo. Maana yake ni kutoswa, maana yake ni kuzamishwa, maana yake ni kuwekwa ndani ya maji pua, alafu unaibuliwa. Unashika utu wa kale. Yaani ni kama vile Yesu alibatizwa alafu akaibuliwa na Yohana. Kwa hiyo unapobatizwa maana yake unakufa. Kwanza unakufa kwa mambo ya dhambi, kwanza unatubu. Alafu ukishatubu maana yake kwamba umekufa kwa mambo ya dhambi. Kwa kuwa umekufa, mtu akifa lazima azikwe. Kwa unapookoka unamwamini Yesu, lazima ubatizwe, lazima uzikwe. Baptizo masi ndani ya maji. Poa! Unakufa na Yesu, unazikwa naye. Amen. Ndio maana ubatizo ndio maana tunasema tumezikwa pamoja naye. Kwa hiyo Yesu tumezikwa pamoja naye. Kwa hiyo basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa tunatembea. Sasa lazima tutembee katika maisha matakatifu, maana tumeokoka na Yesu. Yesu alishafufuka. Kwa hiyo ufufuko wa Yesu Kristo unatuhakikisha kufaa kwa mauti yake ya ukombozi. Jambo la tatu, ufufuo wa Yesu Kristo unathibitisha kweli ya maandiko matakatifu. Unathibitisha kweli ya maandiko matakatifu. Luka 24:44, 47. Luka 24 nasema hivi. Luka 24 inaandikwa hivi. Luka mlango wa 24 na mstari wa 44 mpaka 47 imeandikwa hivi. Imeandikwa namna hii. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Unaona? Kuanzia wapi? Na ndio tumehubiriwa habari ya Injili mpaka hapa. Tumehubiriwa habari ya wokovu mpaka na sisi tunahubiri. Amen. Kwa hiyo ufufuko wa Yesu unathibitisha kweli ya maandiko matakatifu. Zaburi 16:10 anasema hivi. Zaburi 16:10. Tuone pale. Zaburi 16:10 imeandikwa kwamba maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Ilikuwa ni unabii wa miaka mingi kabla Yesu hajaja kwenye Zaburi hapo. Kwa hiyo unathibitisha kweli ya maandiko kwamba Yesu atakufa, siku ya tatu atafufuka. Jambo la nne, kufufuka kwa Yesu Kristo. Umuhimu wa ufufuo wa Yesu Kristo kwa waaminio ni nini? Jambo la nne, ufufuko wa Yesu Kristo ni ushahidi wa hukumu ijayo juu ya waovu. Ufufuko wa Yesu Kristo ni kwamba unathibitisha ama ni ushahidi wa hukumu ijayo. Wapendwa, hukumu inakuja. Huko tunakoelekea huko, hukumu inakuja. Kwa hiyo ufufuko wa Yesu ni ushahidi wa hukumu ijayo juu ya watu waovu, juu ya wenye dhambi. Matendo 17:30 na 31. Matendo 17 ule mstari 30 na 31 ni kwamba ufufuko wa Yesu ama ufufuko wa Yesu ni ushahidi wa hukumu ijayo juu ya waovu ama juu ya watenda maovu. Neno nasema namna hii. Mstari wa 30 mlango wa 17 Matendo imeandikwa, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua.
Naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Kwa hiyo ufufuko wa Yesu Kristo kwa waaminio ni kwamba ni ushahidi ya kwamba ni ushahidi wa hukumu ijayo juu ya waovu. Kwa hiyo utahukumiwa kama alafu uko kanisani unasuasua tu, huna mwelekeo, una mtazamo hasi, una msimamo hasi na tabia hasi, sio sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ni kwamba utahukumiwa tu hata kama uko hapo. Wala sio ni kuokoka sawa sawa. Niliwaambia mambo ya dini, dini zinaleta shida. Dini yeye ndio zilimsulubisha Yesu. Niwafundisha masomo mengi hapo. Hizi dini zetu hizi zina tabu hizi. Lakini Yesu ni kwamba tunathibitiwa kwamba ushahidi kwamba kuna hukumu inayokuja juu ya waovu, juu ya watenda maovu, juu ya wenye dhambi. Tumethibitishwa hapa, anasema basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama haoni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, yani wageuke, waache dhambi, waache maovu, waache yale yasiyofaa, wamwamini Mungu, wamtii Mungu. Kwa hiyo anasema kwamba kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu wote kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya ya kumfufua katika wafu Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo ndio maana yake. Alafu tano, ufufuko wa Yesu au ufufuo wa Yesu ni msingi kwa ajili ya karama ya Kristo ya Roho Mtakatifu. Ni msingi kwa ajili ya karama ya Kristo ya Roho Mtakatifu katika maisha ya kiroho kwa watu wake. Huo ni uthibitisho wa maisha ya Kristo. Imeandikwa Warumi 5:10, turudi pale mbele kidogo, inasema hivi, Warumi 5:4, kufufuka kwa Yesu. Warumi 5:10, neno linasema, Mtume Paulo ameandikia Warumi, anasema hivi: natumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Unaona, nimewambia kwamba ufufuo wa Yesu Kristo ni msingi kwa ajili ya karama ya Kristo Yesu, kwa ajili ya karama ya Roho Mtakatifu na maisha ya kiroho kwa watu wake. Anasema Paulo kwamba natumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyopewa sisi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, kwa hiyo anathibitisha. Na pia sio hivyo tu, na huyu Yesu ni kwamba yeye amekuwa na huduma ya mbinguni, na huduma ya mbinguni aliyoko Yesu ni kwamba yeye anatuombea, anawaombea waamini. Waebrania 7:23 anasema hivi, maandiko mengi nasoma kidogo. Weka. Yesu ni kuhani mkuu na ni mwombezi, ameingia mbinguni kule kwa ajili ya kuandaa makao yetu, na pia anatuombea. Kwa hiyo Waebrania 7:23 na kuendelea anasema hivi, kuanzia 23 mlango wa 7 imeandikwa kwamba tena anasema kwamba tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae, bali yeye, yani Yesu, bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao kuhani wake usioondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila kitu, hana haja kila siku, mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zao wenyewe kwanza, alafu kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja Alipojitoa nafsi yake. Maana torati yawaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya torati imemweka mwana aliyekamilika hata milele. Kwa hiyo namna hiyo. Kwa hiyo jambo la sita ni kwamba ufufuo wa Yesu unawahakikishia waamini au watakatifu juu ya urithi wao baadaye mbinguni. Ufufuo wa Yesu Kristo unawahakikishia waamini wote wanaomwamini Yesu, waliotubu dhambi na kuziacha. Kwa hiyo unawahakikishia waamini wote juu ya urithi wao baadaye mbinguni na juu ya ufufuo wao au kubadilishwa kwao watakaporudi. Kwa hiyo ufufuo wa Yesu Kristo unatuhakikishia sisi waamini kwa ajili ya urithi uzima wa milele. Na sio hivyo tu, na juu ya ufufuo wetu sisi wenyewe tutabadilishwa, tutafufuliwa kwa ajili ya kurithi uzima wa milele. Imeandikwa waraka wa kwanza Petro 1:3-4. Imeandikwa hivi. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 3 na wa 4. Neno la Mungu linasema, imeandika Petro anasema hivi: ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Unaona? Kwa hiyo ufufuo wa Yesu unatuhakikishia sisi waamini juu ya urithi wetu mbinguni. Na juu ya ufufuo wetu sisi wenyewe, atatufufua hata kama tukifa hapa, tunarithi uzima milele. Amen. Alafu jambo la mwisho, kwa nini Yesu alifufuka ni kwamba ufufuo unawezesha uwepo wa Kristo na nguvu zake dhidi ya dhambi katika maisha yetu ya kila siku. Nirudie tena, ufufuo wa Yesu unatuwezesha sisi kukaa katika uwepo wake Yesu Kristo na kuwa na nguvu za Mungu dhidi ya dhambi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ule ufufuo tu umetuwezesha sisi kuwa na uwepo wa Mungu ndani yetu, na pia ule uwepo wa Mungu ndani yetu, halafu tumekuwa na nguvu za Mungu kupinga dhambi, halafu tena sio hivyo tu, na katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo tunashinda na zidi kushinda. Kwa hiyo katika Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 18 imeandikwa hivi. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 18 na 20 imeandikwa hivi. Paulo mtume anaandika kanisa la Waefeso, anawaambia hivi. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 18 na ule wa 20 mpaka 20 imeandikwa hivi. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Aulaye mkate huo au kukinywa kikombe hicho cha Bwana isipostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili wake, mwili na damu yake. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na vivyo aule mkate na kukinywa kikombe. Maana alaye na kunywa, hula na kunywa na hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutopambanua ule mwili. Kwa hiyo wapendwa, tunataka kushiriki meza ya Bwana, na Yesu aliagiza akasema tushiriki. Alitoa mkate akashukuru, akaumega, akasema mle, huu ndio mwili wangu. Kwa hiyo tunaenda kula mwili wa Yesu siku ya leo, asubuhi ya leo. Amen. Kwa naomba ujiandae tu moyoni mwako. Naomba ujiandae tu. Wewe jihoji moyoni mwako. Unajua kwenye ushirika hapa ndipo kwenye